Inaonekana hajui mashabiki wa Tabora na mashabiki wa Azamu. Nasemaje? Mashabiki wa Azamu na maana, kwa sababu mashabiki wa Azamu wataiponda jezi kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja hivi amemlisha balkoni. Sisi na Azamu ni ndugu.
Kumbe hiyo ndo sababu. Lakini uzi ukiuangalia
Na ni mkali, na anavaa.
ila mkimoyomoyo sasa ndo anasema.
Ehe, na neno sasa kaka, uzi, lakini uzi ni mkali. Kwanza nampongeza sana Sandaland. Yaani apewe sifa kubwa. Alafu tuna safari, tunaondoka hapa saa 1 kuelekea Mwanza. Kwa hiyo mimi ninachowashauri mashabiki wa Simba, na tiketi za kimataifa zishaanza kuuzwa. Alafu uongozi wa Simba ametuwekea bei rahisi sana tiketi cheap.
Huyo amini. Hapo kuna yule mwingine anasema na ukiivuta jezi na chanika.
Hiyo chaniki baba. Hiyo OG. Hii jezi imetoka Uingereza. Yaani hii ukienda Man City
Huyo aliyekuambia yuko wapi? Yupo hapa?
Yupo.
Au yupo mtandaoni huyo?
Sasa kwa ameondoka.
Huyo yupo mtandaoni.
labda kwenye mtandao.
Hao tunao, hatusumbui.
Hawa watu wapo kila sehemu.
Yaani mashabiki wa Tabora hatusumbui vichwa.
Wapo kila sehemu. Wapo kila sehemu.
Yaani mashabiki wa Tabora hapo kila sehemu.
Hii ubaya ubwela. Hii jezi ya ubaya ubwela.
Yaani tumefanya ubaya ubwela.
Tunaanza na Pamba Jiji, tunamkaanga, tunaenda kumpa salamu.
Kwenye harusi tunaenda, yule bwana harusi anavaa, bibi harusi anavaa.
Hii anavaa.
Mashela haturuhusu tena.
Haturuhusu.
Tunaruhusu jezi za Sandaland, jezi hizi hapa ambazo zitatumika kwenye kombe la shirikisho.
Is
Ndio unazovaa.
bora, jezi bora.
Ndio inaovaliwa sasa hivi. Unakosaje?
Bungeni. Yaani jezi bungeni.
Sasa hivi hapa naelekea bungeni mwenzako, naenda na huu uzi.
Hii bungeni. Hii.
Nikifika pale wote wakinitazama sasa hivi, lazima wanipishe kwanza kwenye kiti.
Mama Samia mwenyewe ameshaagiza jezi. Mama Samia kashampigia mwenyekiti, niletee jezi haraka kimataifa. Akitoka nje tu mama anakutana na jezi yake.
Hiyo jezi 45,000 inafaa kweli.
Sio 45, mimi nanunua 50,000. 45,000 bei ndogo sana ametuzia. Hii jezi sio yake 45.
Tinga. Wavae. Vaa tuone jezi ya shirikisho ambayo Simba atakwenda kuitumia.
Hii jezi sio 45,000. Hii jezi thamani yake 50,000. Nashangaa viongozi wetu kwa nini mtuuzie 45,000? Mimi nasikitika.
Bei ndogo.
Bei ndogo. Hii ni quality, quality. Yaani jezi 45,000 hii. Hii lake 50,000. Hapo vipi? Mnyama Sanda ana baya. Ana baya. Hajawahi kutufelisha kwenye jezi huyu mtu. Tanga amepewa huyu mtu. Sina kimataifa.
Yaani
Sio leo. Yaani tukitoka hapa hii, hapa tunajiandaa safari ya Mwanza. Kwa hiyo sisi mwakani ubaya ubwela. Si mimi naelewa? Ubaya ubwela. Ila mimi ninachoshauri tu mashabiki wa Simba na wasi tukate tiketi kwa wingi, na kesho nadhani klabu inaondoka leo usiku na sisi tunaondoka usiku. Watupokee mashabiki wote wa Mwanza. Timu ni ya kwao, wao ni Simba. Kwa hiyo watuandalie maandalizi mazuri. Tunaenda kumkanga Pamba Jiji.
Napenda kuwaachia mashabiki, cha kwanza wanunue tiketi mapema, kwa sababu linapofika hili swala sisi ambao tunaingia uwanjani mara kwa mara huwa tunaona shida ya mashabiki wanavyolalamika. Ukikata tiketi yako mapema huwezi kwenda kulanguliwa tiketi uwanjani pale. Nunua tiketi yako mapema, ifungie kwenye draw ile unayoweka posho posho zako zile 2000 2000, 3000, ifungie pale pa, fanya ile kama ndo pesa ya akiba umeiweka. Ikifika tarehe 27 vuta draw yako, nenda uwanjani Benjamin Mkapa mapema sana.
Alafu
Usumbufu hatutaki siku hiyo.
Mbavu wamerahisisha tiketi saizi kwenye simu tu, isave message yako, nunua kwenye simu, kata tiketi yako 20,000 VIPB, maana sisi member wa VIPB. Sisi tukitoka hapa sasa tunaenda kununua tiketi zetu mapema kwenye simu, zinatulia. Hatuna pressure.
Asante sana mashabiki wa Tabora United oye.
Naondokaje sasa?
Oye, oye.
Mashabiki wa Azam oye.
Azam oye, oye.
Jezi imewaka kwa
Hii yenyewe kweli mbona kama feki?
wewe dada, labda una lako.
Hiyo ji.
Hiyo labda una lako, kwa sababu hizi jezi za Sandaland mimi nakwambia huyo jamaa Mungu aendelee kumweka. Kitu ambacho yeye anatukosea ni maprova tu, kwa sababu kipindi hiki Simba tupo kileleni.
Nishikie tajiri.
Nipo kileleni. Yani hizi jezi bwana hizi. Mungu wangu.
Yaani mtakufa kwa kisukari cha jezi za mpya za shirikisho.
Mungu wangu. Yani mimi nakwambia Sandaland anapotukosea yeye ni kutokutuletea sisi maprova. Simba ipo kileleni. Kule juu unajua bwana ni kama mlima Kilimanjaro, kuna baridi kali sana. Sisi tunamuomba Sandaland atuletee maprova. Sisi tuna shida nayo haswa. Tuna shida nayo haswa. Sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kumweka na tutolea jezi ambayo nitawashangaa watu kama wanaenda kufunga ndoa na vaa masuti na mashela. Nitawashangaa kiasi kikubwa sana.
Wakati jezi ya Simba ipo.
Jezi ya Simba, mimi kama Ibra nimechukua jezi tatu. Moja naenda kumpa wifi yako, nyeupe naenda kumpa wifi yako, hizi mbili naruka nazo mwenyewe.
Yaani ile nyekundu, nyeupe na nyeupe. Eti wanasema kwamba bwana jezi hata sio nzuri wala nini.
Sasa hebu angalia kwanza hiki kitambaa unavyokiona.
Anaanza
Real Madrid, hala Madrid, hala Madrid.
Hebu vuta tu anaichaniki kwa.
Hivi hivi. Mwanangu wewe una uwezo hata kuanika nguo nyingine, yani ukaivuta kwenye nguzo nguzo ukaanika nguo. Sasa unaichana ukifanya nini?
Yaani jezi ya Simba unaifanya kama.
Hii yenyewe una uwezo wa kuifanya kamba kwa jinsi matilio yake yalivyo imara. Wewe subiria matambara aanze kutolewa ukaone kama alizeti zinaanikwa kwenye jua, utaziona muda si
Wanasemaga designer wao hakosei.
hakosei. Mbona kawatengenezea magorofa magorofa kwenye jezi zao, au wewe hujaziona? Magorofa tunayaona kwenye jezi.
Design yani style zile.
Sio, hamna cha staili. Jezi ya kisasa inaendana na muda na wakati. Sandaland ni mjanja wa town, hawezi kutuvalisha si nguo ambazo hazieleweki. Sandaland siku zote akituletea jezi huaga, yani hata tunakokwenda huko ukimpa mtu salamu ana uwezo wa kukupa namba kabla hamjaanza maongezi yoyote. Jezi za Sandaland kwa sisi, hii ni kodi sasa nakupa. Hii ni kodi.
Na hiyo imekutokea wewe.
Angalia yani hii jezi ilivyo, ukimpa mtu salamu bibie habari za saizi, kabla hujaendelea kutoa ya moyoni tayari ashakupa namba kabla ya maelezo.
Yaani bwana hujamwambia kwamba vipi naomba namba, ametoa kwa ajili ya jezi za
Ashatoa. Sasa jezi, hebu wewe angalia jinsi tulivyotoka. Yani hebu angalia, mimi tunawaka. Yani Sandaland anatutendea haki, tunawaka. Yani namna hii tunavyofanya. Mwanangu mimi hata ikitokea mwanangu nina ndoa chap chap, wala sina haja ya kwenda sui kufanya designer ya nini, sui nivae suti, sui nivae. Yani hapa hapa mimi nachomoka naenda na nina uwezo kwamba unaweza ukapewa hata mke bure hii jezi. Mimi nakwambia, yani mimi mwenyewe najihisi kwamba nimependeza. Sasa imagine mimi mwenyewe najihisi nimependeza, anayeniona naye inakuwaje?
Kuna wale ambao wanasema kwamba jezi zinakuwaga zina baraka. Unaona mkienda kutoboa dhidi ya Bravo
Wallahi wa billahi, hii jezi yani kila nikiangalia kwenye picha yangu naiona ni jezi ambayo msimu huu tunaenda kuleta CAF Confederation.
kwa jezi hii.
Kwa jezi hii yani naiona kabisa CAF Confederation, tunaenda Airport Nyerere pale kwa ajili ya kwenda kuchukua kile kikombe na tutakipitisha baadhi ya mitaa. Mimi naamini sasa Simba hii dada yangu, tumetoka CAF Champions League. Kwa bahati mbaya tu tukaenda CAF Confederation. Bravos ameingia kwenye mashindano akiwa ameenda kucheza fainali ya shirikisho la nchini mwao. Maana yake sio kwamba ni timu ambayo imechukua ubingwa au imekuwaje. Lakini sisi tunaamini kwamba kwa uwekezaji ambao tumeuwekeza ndani ya timu yetu, timu hii bado hajacheza Mpanzu. Hebu fikiria timu hii ya Simba hajacheza Elie Mpanzu.
Kwa moto ule.
Maana yake sasa tuna
Mpanzu anamaliza yani maji ya jioni.
mimi naenda Bunju kila siku dadangu kumwangalia yule mchezaji. Yaani mimi namwamini kabisa kwamba yule mchezaji namba 10 akicheza hatari, akicheza namba 8 hatari, akicheza winga zote mbili kulia na kushoto ndo usiseme. Kwa hiyo mimi naamini ndani ya timu yetu kama msimu huu tukijipanga vizuri, sisi kwanza karata yetu kwanza tuende tukaongoze hili kundi kama ambavyo tumepewa si heshima kuwa grupu la kwanza kwenye CAF Confederation. Maana yake Simba ndo giant kwenye kundi. Sasa ili tuonyeshe giant, maana yake tunaenda kukutana na timu ambayo kwenye ukanda huu tunauona Coastal Union. Yani tuwaambie kabisa walivyocheza na Coast, sisi tumewaona kwa mpira ule. Kocha wao tunakuomba ili tusije tukaondolewa kwenye mashindano, njoo tu kwa kudefense. Yaani wakuja kucheza na Simba kwa mpira waliocheza na Coast, kama mnataka sisi tuondolewe kwenye mashindano, mtakuja tupishane. Lakini kama mnakuja kwa ajili ya kwenda kuonyesha upinzani, tunaomba mje mjidefense, kwa sababu mkidefense mtapunguza idadi ya magoli. Kama tumepanga kuwafunga 8, tutawafunga 5. Lakini mkipishana 12 tunaweza sasa tukiwashawafunga 12, kihistoria ya CAF haijawahi kutokea kwenye group stage, kwa sababu magoli yanahesabiwa kutoka makundi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama tukimfunga zaidi ya goli 8, usishangae CAF akisema kwamba nyewe Simba tokeni kwenye mashindano, mtakuja kuonea watu na hairuhusiwi kimpira.
Kwa hiyo ufunge chini ya hapo ya ndio inatakiwa.
Yaani kwa sababu kihistoria timu ambazo zimefunga magoli mengi, ukiondoa TP Mazembe aliofunga Club Africain goli 8, inakuja Simba ambayo imemfunga Horoya goli 7. Alafu pia unakuja Simba hiyo hiyo imemfunga Jwaneng Galaxy goli 6. Alafu unakuja Raja Casablanca ambaye kamtia Utopolo goli 6. Hizo ndio timu ambazo zimefunga magoli mengi kwenye historia ya CAF. Kwa hiyo sisi tunaamini kama tukijipanga vizuri tunaenda kumuua Pamba, tukitoka hapo tunaenda zetu kumuua Bravos. Tarehe 27 hatoki. Yaani sio nielezee vipi. Mungu atupe uhai na pumzi tuende pale Benjamin Mkapa. Kwa timu ambayo imefika, hatuna shaka juu ya hilo kwamba tunaenda kumuua Yes.
Zungumza na mashabiki ambao hawana mpango wa kununua jezi.
Mimi niwaambie wana Simba na wanachama, ukinunua jezi ya Simba, kwa mfano mimi nimetoa zaidi ya 135,000 kununua jezi za Simba, jezi tatu. Na mimi mechi za Simba huaga naenda, sura sio ngeni, wanaijua. Mimi kama Ibra naamini kwamba mwana Simba na mwanachama unao wajibu na haki ya kuichangia timu yako kwenye mambo ambayo klabu imeintroduce. Maana yake jezi ukienda kuvaa wewe jezi tayari Shabalala anapata, Shomari Kapombe anapata, Fabio analipwa mshahara. Kwa kwenda wewe kutoa kiingilio chako unaisababishia timu inapanda kiuchumi, na ukipanda kiuchumi unatengenezewa timu ambayo iliyo bora. Tusiimbe tu kwamba tunataka timu bora. Ukimwangalia mtu hajanunua jezi hata moja msimu mzima, unamuona mtu hajaenda kuishangilia timu yake msimu mzima, anaangalia kwenye TV na social media. Hii haikusaidii wewe kama mwanachama. Si tunaomba mashabiki na wanachama, jezi kwanza zimekuja chache sana. Kama inawezekana waje wachukue hizi jezi kabla tuenda kucheza na Bravos, hii issue ya jezi iwe imeisha. Na kwa wanasimba mimi naona ni kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wao. Kama tuna uwezo wa kujaza uwanja kabla ya siku tatu, kwa nini tusinunue jezi kabla ya wiki moja? Maana tuna uwezo wa kwenda sisi pale Benjamin Mkapa, kila mtu kavaa jezi ya Simba na jezi ambayo ina nembo ya CAF na tunatamba nayo. Yaani kule sisi ni wakubwa. Yaani kule ni wakubwa. Wewe subiria timu ambayo itakuja kucheza na hao Ngogwe, utakuja kuniambia kwamba nini maana ya Simba ambayo imekuwa ya kwanza kuwakilisha nchi. Kwa sisi tunaamini kwamba kama tukijiandaa vizuri, wanachama wakaisupport timu yao vizuri vilivyo, Bravos hana pa kutokea. Lile kundi tunabidi tuliongoza kwa point 18. Yes. Haya, shukrani, shukrani.